Mambo na hustle hii inatupeleka moja. Eh. Mambo na hustle tulikuwa hata hatukuwa tumeelewa. Eh? Mambo na hustle. Njaa inauma, mademu anataka pesa, hakuna pesa. Eh?
Elfu moja mama.
Hey, poa sana.
Kumbe unajua kufyeka?
Eh, mi najua kufyeka smart.
Sijuangi unajua kufyeka.
Mi najua sana.
Ah, endelea kufyeka.
Eh, sasa. Hey, Smart, hebu simama kidogo. Eh? Hebu simama. Ulikuwa unaenda wapi za huku?
Kwa nenda safari kwa mjomba wangu.
Ah, hebu nisalimie kwanza kwa mkono. Mambo ya kugoteana kwa mdomo hata mimi sijisikiangi. Hmm? Sasa fanya hivi. Ulikuwa unaenda, unasema ulikuwa unaenda wapi?
Kwenda kwa mjomba wangu.
Ah, kwa mjomba yako.
Mm.
Ah, sasa fanya hivi. Jana niliwaona na Wanja. Na hiyo ni story na Wanja, fanya hivi. Sukatishe tu hiyo story tuwajenge na wewe.
Ah, siwezi.
Ah, fanya hivi.
Nakwambia siwezi ule ukijua tu mapenzi yenye Wanja kwa ananipea.
Mm.
Siwezi faulu.
Ah, mimi yenye siwezi kataa kufaulu. Mimi nafaulungu bana. Eh?
Kote moja.
Hey, sasa Kibairu.
Poa poa poa.
Hey, Kibairu siku hizi.
Ah,
Sawa sawa. Hey, unajua wazee kama hao wanaweza kuja kutuangalia, unajua tunaangalia angalia hivi. Kuna watu wenye wanapeleka mshiene.
Misheni aje kwani uko na bibi?
Na fanya hivi, sasa fanya hivi. Wewe ni smart kabla jina yako, achana hata na smart jina yako.
Mm.
Wewe ni smart kabisa, hata unashinda jina yako.
Ah, mimi si smart.
Ah, wewe hata nakuambia yani nakuambia nani, fanya hivi, kubali tu story yangu.
Mm.
Eh.
Siwezi kubali.
Ah, fanya tu hivi, we kubali tu eh? Kubali tu kila kitu mimi nitakuwa nakupatia.
Na nikikubali utakuta nipea mapenzi vile Wanja kwa ananipea.
Ah, yani nakuambia nitakupatia bila hata kupoteza dakika moja eh?
Na nikikuitisha kitu utakuta nipea bila kuchelewa.
Aish, nini sasa yenye sina? Nini yenye sina? Eh?
Mm?
Nini yenye sina? Niambie.
Na nikisema sasa nataka gari utanibaishia?
Ai, tunaanza kwanza na basketi
Eh? Ah, mimi baiskeli siwezani nayo.
eh? Ah, fanya hivi.
Mm.
Wewe fanya hivi, wewe kubalia tu maneno eh?
Ah, nimekuuliza swali. So umeniambia utanipea mapenzi kushinda yenye Wanja alikuwa ananipea.
Eh, kila kitu ndio kabisa.
Sasa ndio nimekuuliza nikikuitisha kitu utanipea.
Ah, mimi nitakupatia eh? Nini yenye unataka?
Na vile nimekuambia nikikuitisha gari utanibaishia.
Ah, nitakubaishia kabisa. Smart sasa. Najua umekubali tu maneno lakini huwezi ukaniambia. So nishikeko tu hapa haki nijisikieko tu.
Kwani nikikushika utajisikia aje?
Ai, wewe nishikeko. Yaani nakwambia, ai. Yaani nakwambia roho yangu nasikia smart kabisa. Eh? Hata damu nimesikia tu kama mtetemeko wa ardhi. Eh? Umefanya hivyo kazi yako inakupatia. Tutachekiana jioni sawa?
Sawa.
Eh, wewe fanya tu hivyo. Eh, sawa.
Huyu demu wa Wanja. Lazima ifike wakati. Haki lazima atafikisha. Yaani wao loli. Wanja.
Eh,
Kitako tu kwanza.
Mr. Baini aje?
Poa poa.
Niambia.
Nimekutana na koti moja.
Wapi koti moja yupi?
Koti moja tu mmoja huyu.
Koti moja
Alikuwa na smart.
smart mgani? Unajua smart ni wengi. Sasa unaongelea smart mgani?
Smart ule wako ule.
Amefanya nini? Koti moja amekuwa na smart, amefanya nini na smart? Eh?
Alikuwa tu ameshikana, story imeshika. Sasa mimi nilipita tu nikaona niwasalimie tu.
Walikuwa wanapiga story gani? Unajua unaweza toka huku mtu anapiga story na hivi ati smart alikuwa anapiga story na koti moja tu.
Story tu ya story tu. Nilikuwa napiga tu story ya mapenzi.
Kwani unataka kuniambia koti moja anakatia demu yangu?
Haki. Hata sasa enda tu saa hii.
Ananiwa kuwa serious bwana. Unajua vitu zingine unaongea ni kama uko jokes, kama unataka kuniambia mimi naweza compete na koti moja.
Saa hii tu haki nilienda tu nikaangalia macho yangu ni mbaya, nikaangalia. Nikasema tena nikasema hapana.
Kuwa serious bwana Obai. Obai, unajua vitu zingine unaweza pata mtu upate mtu stress ya bure.
Hapa nimepotea. Enda tu mwenyewe uone. Enda tu saa hii. Enda tu saa hii.
Mimi siwezi compete na koti moja bwana. Kwani koti moja anaweza kuwa ananifuata nyuma bwana?
Enda tu saa hii.
Kwani itakuwa ujinga gani bwana? Ni koti moja na heshima zake tu.
Enda tu saa hii utaona.
Hiyo nayo koti moja mfanyako vibaya. Kwa hiyo asante kuniletea hiyo report. Wacha mimi mwenyewe nijue nitafanya huyu jamaa.
Sawa sawa. Wewe?
Hata nilikuwa nimetoka niende nitembelee huyu Mr. Milioni moja.
Eh.
Wacha nione venye itakuwa.
Sawa sawa. Mimi nimekuletea ripoti.
Ai, lakini hiyo kitu imeniuma sana. Ubaya hizo nifanyia kitu kama hiyo. Odi.
Eh, karibu karibu.
Odi wenyewe.
Karibu karibu bwana.
Aniaje nusu milioni.
Mimi niko bwana.
Bwana umepotea bwana, umenipotelea sana bwana.
Bwana mimi niko bwana, shughuli zimekuwa mingi hapa kwa sababu mmoja madhe pia ametoka, so kuosha vyombo, kupika, ni mimi ndio nafanya kazi.
Bwana hata nimechoka. Bwana hata nimechoka bwana, nasikia tu kulala, nasikia sijui.
Umechoka nini?
Unajua bwana niko na stress.
Pesa nini tena?
Na stress hata sijui nitafanya nini bwana.
Hey! Pesa nini tena? Wewe ni mwanaume bwana. Pesa nini tena?
Hata nimejaribu kula chakula haiendi, najaribu kulala usingizi haiko.
Shida ni nini bwana? Ama ni mapenzi?
Hakuna kitu kama mapenzi bwana.
Ni nini?
Mimi nashindwa. Obai, unajua Obai, huyu mzee mwenye anatembea tembea kwa mtaa huyu, hujui huyu mzee.
Aha. Ya, najua bai vizuri eh.
Huyo KBC yetu hiyo.
Amefanya nini tena?
Jamaa ananiambia bwana ati amepita pale kwa nini pale hiyo kale ka resto kenye kako pale kale kenye kako na maua mzuri.
Ah, pale ton.
Ati koti moja alikuwa anafika bwana na bibi yangu akapita bwana.
Eh. Eh.
Amepata bwana koti moja na bibi yangu bwana.
Ah, bai kwa Mungu saa zingine lakini hatuwezi jua. Ah, umeenda uka
Lakini ile design ya Obai anakuwaga muongo, lakini ile design amenielezea leo ni ile design yenye hajaiongelea yako.
eh.
Sababu Obai mimi kwangu anadanganyanga watu wengine, lakini Obai hawezi nidanganya by the way. Na ile kitu amesema, hiyo kitu imeniingia bwana.
Lakini chunguza kwanza. Wewe ni mwanaume bwana, chunguza kwanza tuone kama ni ukweli alafu
Bwana, hiyo kitu inaniuma. Koti moja anakuja kunifuata nyuma. Bwana ananikanyaga kwa mgongo. Koti moja, rafiki yangu mkubwa koti moja.
na hata siko koti moja si pia kuna bibi. Hmm? Pia kuna bibi.
Na koti moja ako na bibi. Kwanza unajua ule bibi wa kwanza hajui ako na sindi. Unajua kwa kitu kama hiyo. Unajua mimi naweza amua tu niambie bibi ya koti moja kwa koti moja ameficha mahali sindi.
Lakini ngoja kwanza chunguza kwanza, tukijua ukweli sasa tutaenda kufanya tunataka. Hata kwa tuone kwanza uone kama ni ukweli ulipita na katianga smart ndio sasa toke hapo uende upige hatua sasa.
Kitu inaniuma sana bwana. Koti moja hizi ni bwana, huyu demu hata sikuwa naamini huyu demu anafanya ujinga kama hiyo.
Lakini mwanaume ni kuvumilia, mwanaume
Huyu demu venye namwamini na huyu demu venye nampenda bwana.
lakini ngoja kwanza tuchunguze kwanza tukijua kama ni ukweli basi. Unajua hapa niko na shughuli mingi, madam ametoka sasa, ndio mimi ndio nashughulika pika nini?
Ah, wewe endelea na shughuli zako, endelea na shughuli zako, acha nitulie hapa kidogo bwana.
Lakini mwanaume ni kuvumilia. Vumilia. Hivi inafanyikanga bwana, hata mimi ningejinyonga, eh?
Ni sawa tu.
Kabla sijakutana na Valere mimi nilikuwa najinyonga tu kwa sababu nilikuwa naye nikapata bahati mbaya kwingine akakatia na eh?
Ni sawa. Sasa koti mwenyewe wewe nusu milioni.
Mm.
Nataka nikupatie kazi moja.
Eh.
Nichunguzie neno utakuja uniambie. Nifanyie investigation tafadhali.
Hiyo kazi ni ngumu.
Lakini we ni ngumu, najua ni ngumu, lakini jaribu vile unaweza unichunguzie kitu. Kama ni ukweli, huyu jamaa nijue tu mwenyewe nitafanya naye.
Lakini bado mimi bado siamini kwanza, chunguza kwanza kama ni ukweli, kama ni ukweli basi ndio
Ndio maana nimekwambia nichunguzie.
eh?
Wewe nipatie ripoti hata kama ni kesho, niambie tu.
Lakini usikuwe na vitu bwana, vumilia bwana, usikuwe na ile tumeweka alafu wasichana pia wasikize upende na roho yote kidogo tu, labda tunaye kama 50%, usipende yeye na roho yako yote, wewe utakufa eh.
Bwana, roho ni sawa. Ni sawa nusu milioni.
Na vile hii dunia ni tamu hivi.
Ah, wewe enda bwana, si nimekuambia.
Ah, bye bye waja.
Ni aje?
Poa sana wa.
Niulize kwanza hapa before nikae. Mama yako wako
Hapana, nimeenda.
na mzae. So tunaweza piga story.
Ni sawa, karibu.
Asante, tafadhali. Umepotea sana bwana.
Hapana, mi niko tu nimefanya fanya shughuli zangu hapa nyumbani, sasa nimeamua tu nisome some.
Eh.
Mm.
Na nilikuwa nimekuja kuuliza kwa swali.
Mm.
Huyu koti moja huyu mko naye uhusiano gani? Na kuonaga na koti moja mkisunguka zunguka. Unajua ile siku tulikuwa nayo town na koti moja nikashindwa akakuvuta kando. Mlikuwa naye story gani?
Koti moja tulikuwa tunapiga tuna yeye stori zetu. Sasa hizo si lazima wewe ujue.
Kama gani? Sasa unataka kuniambia unaweza piga nayo mzee koti moja story gani? Mzee wa watoto wa familia,
Hapana, mzee, sasa koti moja, hapana, koti moja si mzee.
mtoto mdogo.
Huyo ni mpenzi wangu.
Koti moja na mpenzi wako tangu lini?
Eh, tangu tu kitambo tu, hata kabla simuona kuanzia tu kitambo.
Ni boyfriend yako na hujui ako na bibi?
Ndio. Eh, mi hata sijajua.
Mama, bibi ya koti moja ni wembe, umeisha.
Atakunyoa na maji baridi.
Wanja, wewe ni muongo, wewe ni kama unataka niachane na Koti Moja.
Hata tuachane na Koti Moja. Acha nikwambie ukweli, Koti Moja ako na bibi na watoto ngapi? Sita. Watoto sita.
Mimi hata kama ako na watoto sita, kama ako na bibi, mi ananifanyianga kila kitu, ile mapenzi ananipeanga, siwezi achana na yeye.
Ah, fanya hivi. Achana na story ya Koti Moja. Sisi ni vijana barubaru. Si tu hiyo story tufutilie mbali tujue vitu tunaweza piga story nini. Sababu obvious nimeshakwambia Koti Moja ako na bibi, bibi yake ina mkali. Si unipatie nafasi hata at least.
Na Wanja, wewe huna bibi,
Sasa bibi natoa wapi? Ni mtoto mdogo kama mimi. Sasa wewe unanifananisha mimi na Koti Moja. Si angalia yule mtu ako na bibi na mwenye hana bibi.
lakini mimi napenda tu Koti Moja. Ah, wewe tafutako tu msichana mwingine.
Sikia hata jina peke yake Koti Moja, ule mtu mwenye amekatalia kwa koti moja. Wewe mpaka usikie mtu amepewa koti moja kwa kijiji ni kama huyu mtu jua tu hana kitu.
Hiyo ni jina tu, lakini matendo, matendo,
Matendo gani?
matendo. Huyo kijana nakwambia ananifanyia kila kitu Wanja.
Sasa sikia.
Mm.
Koti Moja niezi na siwezi compete na Koti Moja. Ile kitu mimi nataka nikwambie tu kitu moja. Story ya Koti Moja achana nayo. Sasa hii uko college.
Eh.
Hiyo story ya pocket money, hiyo story ya chakula nini, hizo vitu zingine niachie. Haya, transport, mahitaji yako yoyote ile kitu utataka college huko niachie mimi. Hata sasa ni nini?
Wanja, ni unasema utanifanyia kila kitu?
Wewe ni mimi kila kitu, hata gari yangu nitakuja kupeleka kwa shule. Sina story mingi. Hata koti moja mtu wa story mingi na hana matendo bwana.
Ki hapo hivyo ni sawa, lakini hii maneno Koti Moja afai kujua.
Koti Moja hizi jua. Huyu mzaa aenda akae na wazee wenzake. Koti Moja anajua kazi gani.
Mm. Ni sawa. Ni sawa, lakini hii story Wanja, haki mtu yeyote asijue.
Acha tucheze hapo. Na hii story ya huyu mzee. Acha na hiyo story. Huyu bibi ya huyu mzee atakudunga kisu bure. Acha na story ya huyu mzee, acha sisi tupige mastori zetu.
Mm. Ndio. Hapo hivyo haina shida.
Sasa fanya hivi, wewe endelea kurevise kidogo. Nitakujia alafu nitakupatia form.
Ni sawa.
Okay, ni sawa. Haya.
Yeah.
Wewe nakufeel mbaya sana. Hii kitu nikamaliza.
Jana tukumaliza.
Mi bado nasimama tu mahali nilikuwa, zin we ni boyfriend wa dem fulani anatokanga huko nje.
Ah, hiyo story ni uongo kabisa. Wallahi si wallahi hiyo story ni uongo kabisa.
Sasa mi nitaamini aje?
Wacha mimi nikwambie, mimi najua ukweli. Eh? Alafu ndio najua kwa moyo wangu sasa hivi.
Mm.
Ah,
So ulikuwa unadaishaje?
kwa sababu na watu wanasemaje?
Sasa niseme aje na wewe ndio unaniambia kitu yenye nilikuwa
Jana nilifeel na
na njaa.
yeah.
Alafu
Uwe wa mine.
okay, after nishakuwa amani utanifanyia nini?
Eh. Ndakupeleka out sehemu nzuri, ndakupeleka unajua ton.
Hey, nusu milioni.
Taenda
Mambo.
ah, poa sana bwana.
Ah, nakuona hapa na demu. Wewe fanya ukipiga piga story kidogo.
Ya, napiga story hapa na mrembo hapa.
Eh, naenda hata huku kuochi mang'ombe huku chini, tutachekiana jioni.
Ah,
Sawa?
bwana baadaye bwana.
Sawa sawa.
Haya, pamoja. Sasa jana tulikuwa tunaongea, nakwambia nakupenda nini na bado kwa niambia kuna boyfriend but mimi sijakataa. Eh?
Sasa nimekuambia ukinipenda zin utanifanyia nini? Si uniambie tu.
Nitakununulia gari ya kwanza, eh? Hata baiskeli, hata pikipiki, hata eh?
Ai, baiskeli sitaki. Sitaki baiskeli.
Na pikipiki na gari.
Maybe gari.
Ya, nitakununulia gari.
Na unamaanisha utanunua ama?
Hata mimi mwenyewe nusu milioni, mtu ana pesa, eh?
Mm.
Yeye tukivaa tu hivi unavaa kwa sababu tu ati ili watu wasione sisi kuna pesa kuwashinda.
Okay, kama utaninunulia gari ni sawa basi, utaninunulia baiskeli.
Lakini sasa basi haya, sure. Sasa kesho unaweza patikana time gani? Saa 8 hivi.
Kama saa hizi.
Kama saa hivi.
Mm.
Peleka out kidogo, nini nini. Tutembee kidogo tukipiga story. Eh?